Mbili, tatu, twende kazi.
Mji huo ulikuwa katikati ya jangwa kubwa. Jamii tatu, jamii ya kaskazini, ya kusini na ya kati, zilitegemea maji ya kisima kimoja, lakini maji hayo yalikuwa yakipungua kisimani kila uchao. Je, kulikuwa na watu waliokuwa wakiyaiba? Tosha, Shana na Pato walikuwa marafiki kutoka jamii hizo tatu. Marafiki hao waligundua kuwa viumbe waliotoka katika sayari ya mbali ndio walikuwa wakiyaiba maji kisimani. Viumbe hao waliitwa Shida, lakini watu hawakuyaamini maneno ya watoto hao. Mkuu wa polisi aliitisha mkutano pale kisimani. Watu walipokwisha kukusanyika, mtu mmoja kutoka kusini alipaza sauti, "Watu wa kati ndio wezi wa maji." Mwanakati mmoja akasema, "Mwizi ni wewe, ndio maana unaisingizia jamii yetu." Wanakaskazini wakaonyesha vidole wanakati wakisema, "Wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa." Wanakusini wakaonyeshea vidole wanakaskazini wakisema, "Wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa." Wanakati wakaonyeshea vidole wanakusini wakisema, "Wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa." Chifu aliwaomba watu wanyamaze. Tumekusanyika hapa ili tujue ni nani anayeiba maji yetu. Pato akasema, "Mimi niliwaona wezi hao, ni viumbe wenye umbo lisilopendeza na wana majipu mwilini. Mimi niliwasikia." Tosha akakaza sauti. Walizungumza kwa sauti za kukera kama sauti ya mashine. Walisema, "Binadamu huyu anatusikia. Tumejaribu kunyonya maji yake lakini ana kinga fulani. Watoto hawa watatu wakiungana watatuangamiza. Mimi nilisikia mawazo yao." Shana akasema, "Viumbe hawa wana nia ya kunyonya maji yote nchini." Mwanakati mmoja akasema, "Mwanakusini huyu ni kipofu, anajua nini?" Shana akasema, "Ulemavu si ukosefu wa uwezo." Watu wakaanza kugombana, wakaangaliana kwa hasira, wakakunja ngumi na kurushiana vikali. Mkuu wa polisi alipuliza kipenga, nao maafisa wa polisi wakanyoosha bunduki zao. Pato akasema, "Tukiungana nguvu zetu zitawaangamiza akina Shida." Marafiki hao watatu wakashikana mikono. Pato akapaza sauti, "Jamii zilizoungana zitawaangamiza." Shana akasema, "Marafiki walioungana
Haya, kuambia hapo hapo ndipo umefika, muda wenu umeishia hapo. Haya, wapigie makofi, wamejaribu. Asante. Gredi ya tano, tutokee upande ule, tutokee Bwana Martin wachukue. Asante, twende twende.
Mji huo ulikuwa katikati ya jangwa kubwa. Jamii tatu, jamii ya kaskazini, ya kusini na ya kati, zilitegemea maji ya kisima kimoja, lakini maji hayo yalikuwa yakipungua kisimani kila uchao. Je, kulikuwa na watu waliokuwa wakiyaiba? Tosha, Shana na Pato walikuwa marafiki kutoka jamii hizo tatu. Marafiki hao waligundua kuwa viumbe waliotoka
Moja, kifungu kimoja, dakika zote tatu, lakini kuwasilisha kwa njia tofauti. Sijui kesho itakuwaje, maana naona sherehe itakuwa ni kali sana wakaguzi wetu. Mwalimu wa darasa, gredi ya 5, mwalimu wa darasa.
Mji huo ulikuwa katikati ya jangwa kubwa. Jamii tatu, jamii ya kaskazini, ya kusini na ya kati, zilitegemea maji ya kisima kimoja, lakini maji hayo yalikuwa yakipungua kisimani kila uchao. Je, kulikuwa na watu waliokuwa wakiyaiba? Tosha, Shana na Pato walikuwa marafiki kutoka jamii hizo tatu. Marafiki hao waligundua kuwa viumbe waliotoka katika sayari ya mbali ndio waliokuwa wakiyaiba maji kisimani. Viumbe hao waliitwa Shida, lakini watu hawakuamini maneno ya watoto hao. Mkuu wa polisi aliitisha mkutano pale kisimani. Watu walipokwisha kukusanyika, mtu mmoja kutoka kusini alipaza sauti, watu wa kati ndio wezi wa maji. Mwanakati mmoja akasema, mwizi ni wewe, ndio maana unaisingizia jamii yetu. Wanakaskazini wakawanyoshea vidole wanakati wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Wanakusini wakawanyoshea vidole wanakaskazini wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Wanakati wakawanyoshea vidole wanakusini wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Chifu aliwaomba watu wanyamaze. Tumekusanyika hapa ili tujue ni nani anayeiba maji yetu. Pato akasema, mimi niliwaona wezi hao, ni viumbe wenye umbo lisilopendeza na wanatujibu hili. Mimi niliwasikia. Tosha akapaza sauti. Walizungumza kwa sauti ya kukera kama sauti ya mashine. Walisema, binadamu huyu anatusikia. Tumejaribu kunyonya maji yake lakini ana kinga fulani. Watoto hawa watatu wakiungana watatuangamiza. Mimi nilisikia mawazo yao. Shana akasema, viumbe hawa wana nia ya kunyonya maji yote mjini. Mwanakati mmoja akasema, mwanakusini huyu ni kipofu, anajua nini? Shana akasema, ulemavu sio ukosefu wa uwezo. Watu wakaanza kugombana, wakaangaliana kwa hasira, wakakunja
Wao hawajapigiwa kengele kumaanisha wametumia muda. Twende tuketi, tutapata matokeo yetu hapo baadaye, tujue kama ni sisi tumeongoza.